Kwenye nyimbo ya Dayna Nyange, kwa sababu nasikia wewe ndo ulimwandikia chorus ya ile nyimbo.
Yeah.
Tuambie, wakati unaandika nyimbo ya chorus ya Komela ulifikiria nini?
Kwanza nilianza kusikiliza wimbo, niliupenda na walikuwa wanasumbuka kutafuta chorus. Umeona, kwa hiyo baadaye T akaniambia mfanya kitu hapo T-Touch. Kwa hiyo nikazama booth. Nakumbuka kuna melody niliweka, wote wakasema da, hii bora iwe bridge. Hebu tutafute chorus sasa. Nikazama tena booth kwa mara ya pili, nikaweka ile melody kwanza ya Komela, then tukaanza kutafuta maneno. Ndio ilikuwa hivyo.
Kwa hiyo wewe ndo uliyetengeneza, yani wewe ndo uliandika ile chorus ya Komela, si ndio?
Yeah, mimi ndo niliandika.
Kwa hiyo wewe na Dayna ugomvi ukaanzia hapo. Niambie, baada ya wewe na Dayna ilikuwaje baada ya kumwandikia hiyo chorus ya Komela? Tuanzie hapo story, wewe na Dayna.
Okay. Kwanza nakumbuka siku ile niloandika, kumbukumbu nzuri ipo, kulikuwa na birthday ya Mziwanda. Na niliandika ilikuwa usiku, nakumbuka kama saa 8, saa 7. Ndio tulimaliza kufanya project, then wakaniacha Sinza Mori pale. Nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Tony Trees ambaye yupo Kaburu Records pale, ni producer pia. Kwa hiyo ndio nikawa wametushusha pale usiku, lakini baada ya kufanya ile chorus nakumbuka tena neno la Billnass kwa Dayna, kipindi mimi wananishusha, alimwambia Dayna, inabidi umshukuru sana Foby. Umeona, ndo neno la mwisho ambalo nalikumbuka, lakini baada ya hapo sijaongea tena na Dayna, japokuwa nilikuwa namtumia cover zangu, kwa sababu Dayna ya Komela imetoka kabla ya Star. Yeah, baada ya Star nikawa namtumia cover na nini, nikaona huyu mtu mbona accept, inakuaje na mimi nifanye kitu kikubwa kwake, ngoma yake inaenda. Nikaongea na mdada mmoja mtangazaji wa radio sehemu fulani, akasema da, Dayna mbona kakataa, akasema wewe hujamfanyia ile chorus. Nikamwambia it's okay, sio shida, kwa sababu wote tupo kwenye game na mimi nitamshukuru Mungu, basi ndio ikawa hivyo.
Baada ya kumwandikia chorus ya Komela, ulikuwa unataka Dayna appreciate ama ataje wewe ndio umemwandikia chorus?
Kitu cha kwanza mimi nilikuwa nawasaidia sana watu kwa ajili ya kupata credit. Unajua mtu yeyote ambaye upo kwenye sehemu fulani lazima upate credit ili jina lako liende. Umeona? Kwa hiyo ambavyo yeye kama angenitaja kuwa bana chorus kaniandikia mtu fulani, ile credit ingenisaidia kipindi nimekuja na ngoma yangu. Japokuwa Mwenyezi Mungu alinibariki ile star ilikuwa ni kiki tosha. Umeona? Lakini sio kwamba tulikuwa na makubaliano yoyote, hapana, tulikuwa na makubaliano. Isipokuwa unavyomkataa mtu afu kakufanyia kitu, sio kitu kizuri. Mbona mimi sikutaka kusema hichi kitu? Nilikaa kimya tangu wimbo umetoka, na mimi ndio nilikuwa kwanza kuposti ule wimbo kwenye magrupu ya watu, link na nini. Nilikuwa na usapoti na watu wangu wa karibu ambao wananijua mimi walikuwa wananiambia Foby, mbona huwa tunakusikia humu? Lakini mimi sikuwahi kuongea kitu.
Wewe uliandika chorus ya Komela, si ndio?
Yeah.
Inaonyesha pia ama ni pia ni wewe au ni mwingine ambaye alitengeneza melody ya ile chorus?
Yeah, melody niliweka mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana Dayna,
Tena yani ile melody nilivyopita mimi, kuna sehemu nilipita ilikuwa inasumbua sana kuiweka kwenye melody nzuri. Ilikuwa inamsumbua yeye, nakumbuka, kwa sababu najua melody zinatofautiana. Mimi na njia zangu, zile ni njia zangu kabisa.
kwa Dayna kapita kwenye njia zako.
Yeah.
Hajaumiza akili sana.
Ndio hivyo.
Ukipata nafasi ya kukutana wewe na Dayna utamwambia kitu gani? Maana hapa tunamzungumzia ni Dayna Nyange, si ndio?
Okay, yeah.
Ukikutana na Dayna Nyange utamwambia nini?
Nitampongeza kwa sababu kachukua tuzo mbili, lakini hata hajanishukuru, sio shida. Kwanza mimi namkaribisha tu, mimi na roho nzuri, siwezi kumkunjia. Umeona, namkaribisha, anaweza kuja muda wowote akaniambia bana Foby, tulifanya ile, basi naomba tufanye tena. It's okay. Mimi sina roho mbaya.
Ni mastaa wangapi mpaka hivi sasa ushawaandikia nyimbo ama chorus?
Mastaa wengi.
Unaweza ukawataja ama wao walikwambia usitutaje?
Kuna wengine nilikuwa naelewana nao vizuri, wanakupa mpunga, kwa hiyo huna haja ya kuwataja.
Huwezi kuwataja. Ambao walisema wataje?
Kwa hiyo wanajisikia aibu, lakini watu ambao naweza kuwataja ni Celine.
Celine wa
Ya kafanya mara kwanza Dola.
Dola Dola, okay.
Baby boo nakupenda kama do.
Okay.
Lakini sasa hivi kafanya Jitume, kwa hiyo Jitume niliandika.
Jitume uliandika wewe nyimbo nzima ama?
Ya nyimbo nzima, kila kitu. Melody, mashairi, kila kitu. Alafu pia Mawenge ya King Farid.
Okay.
Yeah.
Baada ya Mimi ni Star tumeona umekuja na nyimbo yako nyingine sasa hivi ikifahamika kama Ila.
Yeah.
Nataka nijue kitu gani ulifikiria. Usiniambie kwamba pia ni ugumu sijui wa muziki.
Yeah.
Nataka nielewe.
Kuna stori ambazo zipo kwamba umetendwa kidogo, ndio maana ukafikiria kuandika Ila, kwa sababu moja ya mstari ya nyimbo ya Ila inasema usicheze na moyo.
Ah ah, hapana. Eh.
Tuanzie hapo, Ila ilikuwaje?
Ah, ila mi najaribu kuwakumbusha watu. Unajua ule wimbo ni mafundisho pia. Sio tu wimbo unaburudisha au unapendeza melody, lakini nafundisha watu ambao wapo kwenye mahusiano. Anajaribu kuwakumbusha watu kuwa kuna vitu vya kucheza navyo na ukaridhika. Chezea Instagram, chezea Imo, chezea Snapchat. Saa nyingine hata bando nitalipia, lakini usicheze na moyo wangu. Kwa hiyo ni idea ambayo najaribu kuwakumbusha watu kwenye mapenzi, yani kwani usitulie tu na mtu wako? Kwani mnapenda michezo, kuchezeana na nini? Kama umeridhika kuwa na mtu basi kuwa naye, haina haja ya wewe kuzunguka zunguka sehemu nyingine. Unaona vitu kama hivyo.
Video ya Ila imeshutiwa Zanzibar kama sijakosea.
Yeah, Zanzibar.
Na director alikuwa ni Askana.
Yeah,
Yule modo tumezoea kumuona yule kwenye Instagram sana kama Instagram modo.
yeah.
Niambie mazingira ya kumpata yule modo.
Nafikiri kila kitu alisimamia Hanscana. Yeye ndo alisimamia kuhusu yule modo, japokuwa unajua Hanscana, mimi na Hanscana tumetoka muda mrefu sana kabla Hanscana hana jina.
Hanscana. Okay. Wewe ndio umemtoa Hanscana ama?
Yeah, kwa hiyo hapana, mimi sijamtoa Hanscana.
Okay. Niambie Preni and the model ambaye ulikuwa naye kwenye video. Hanscana ndo alikuletea kwa wewe alivyokuletea uliona ndo anafaa, si ndio?
Tulikuwa tunatafuta wote models, mimi nilikuwa natafuta na yeye alikuwa anatafuta. Nilikuwa namtumia, yani tulichokuwa tunatofautiana, namtumia mimi wangu ambaye namuona mimi mzuri, yeye anamuona mbaya. Lakini yeye akinitumia wa kwake ambaye anamuona mzuri, mimi pia namuona mbaya. Kwa hiyo tukakaa, tukawaza, tukasema hebu ngoja tumuulizie yule Prini. Nikamwambia yule kweli yule ni photogenic, anaweza kutufaa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Hanscana.
alimtafuta nani? Hanscana ndo alitafuta akamleta.
Yeah, yeye ndo alimtafuta.
C9 Kanjenje kaonekana kwenye video.
Yeah, ya star alionekana lakini pia na yeye.
Ni mara yeah. C9 Kanjenje tumezoea ni producer, sasa hivi anaanza kuonekana kwenye video.
Yeah.
Unadhani ni wakati sahihi wa C9 kuonekana kwenye video?
Unajua sina sijui nimuelezeje.
Mimi nataka unielezee hapo kwenye video.
Kutokana na video, yeah. Kutokana na video jinsi zilivyo, arrangement za video, jinsi inavyotokea. Kwa mfano ile ya kwanza, Travel alisema kutakuwa na session ya studio.